Ni wazi kwamba tumeshazoea kuona simu ambazo zimetengenezwa kwa material ya plastiki na simu ambazo zimetengenezwa kwa material ya aluminium, lakini kampuni ya Nokia imeenda mbali zaidi na kuja na ubunifu mpya wa simu ambazo zimetengenezwa kwa material ya glasi. Na glasi hii inayozungumzia hapa ni glasi ambayo ni transparent glass, glass ambayo inaonyesha kila kitu kiasi kwamba ukishika simu hii hadi kiganja chako utakiona kwenye simu hiyo. Simu hii iliyopewa jina la Nokia Edge Max 2020 inatarajiwa kuingia sokoni rasmi mwishoni mwa mwaka huu 2020. Simu hii ni moja kati ya simu ambayo ina uwezo mkubwa wa betri, betri ambayo inaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu zaidi kuliko simu yoyote ile ambayo imesha kuzinduliwa na kampuni ya Nokia au kampuni yoyote ile ya simu duniani. Simu hii ina betri yenye ukubwa wa 7000 mAh. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Nokia Edge Max 2020, simu ambayo imetengenezwa kwa material ya glass. Nikianza kwa upande wa sifa za kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.7, kioo ambacho ni cha Super AMOLED Capacitivity Touchscreen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki kina resolution ya 4K kikiwa na ulinzi maalum, yani protector ya Corning Gorilla Glass 7, protector ambayo inasaidia kioo hiki kisiweze kuharuzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa sifa za kamera, simu hii ina kamera tatu kwa nyuma, kamera ambazo zina uwezo mkubwa zaidi. Kamera kuu ikiwa na megapixel 64, kamera ya pili ikiwa na megapixel 16 na kamera ya tatu ikiwa na megapixel 8. Na kwa mbele simu hii ina kamera moja selfie ambayo hii pia ina uwezo mkubwa zaidi wa megapixel zipatazo 32, na kamera zote hizi zina uwezo wa kuchukua video za 4K. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 10 ikiwa na processor ya Qualcomm Snapdragon ya 865 chipset, ikiwa na RAM ya GB 12 pamoja na ukubwa wa ndani wa ROM ya GB zipatazo 512. Simu hii pia ina fingerprint, ina Face ID, yani inatambua uso. Pia simu hii inatumia mtandao wa 5G, mtandao ambao una kasi zaidi. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu hii inatumia betri kubwa yenye uwezo wa miliampere hours zipatazo 7000 ikiwa ni nane removable battery, betri ambayo haitoki, aina ya lithium polymer. Kwa upande wa bei, simu hii inatarajiwa kuuzwa kwa dola zipatazo 450 ikiwa ni sawa na pesa ya Tanzania shilingi 1,041,390, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya shilingi 47,722. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu mpya Nokia Edge Max 2020, simu ambayo imetengenezwa kwa material ya kioo.